Hii na kuzungumza tofauti, lakini mifano yangu hii inamweka pembeni Nasreddine Nabi kwanza, kwa sababu situation hili ya game ilionekana Yanga na nafasi, yani Rivers pamoja na uzuri wao, lakini Yanga walikuwa wanafika na ana uwezo wa kufanya kitu, ila ikashindikana kutokana na wale wachezaji. Hauhitaji Nasreddine Nabi aingie uwanjani wakati Feitoto unakosa nafasi, yeye apasiwe afunge na kuonyesha hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu kuna eneo la wachezaji pia.
Kwa hiyo Abisai, maanake huo ni muendele kwa sababu kipindi cha kocha Krmpotić, kipindi cha kocha Kaze, story ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba walimu walikuwa wanaonekana wanakwamishwa kutokana na group wachezaji waliopo kwamba wanashindwa kubeba maono ya
Baadhi ya wachezaji walionao kwa situation ya juzi, ukiweka mzani, mimi ndaenda na eneo ambao tunasema eneo kubwa wachezaji wameshindwa kudeliver kumaliza.
kudeliver.
Tumwangalie Nabi. Kama kuna kitu nilikuwa nasikia ni kumbeza mwalimu kuingiza sub ya Ditram Nchimbi na kumtoa Yacouba Songne.
Yes.
Watu wanatazama si tu Yacouba, wanatazama ni top scorer wa timu kwa msimu uliopita. Goli 8 kwenye ligi kuu na baadhi mbili tatu kwenye michuano mingine, almost 11 12, top scorer wa timu akapewa tuzo yake pale kwenye siku ya Yanga Day ya wananchi. Kila watu wakawa na hiyo perception kwamba huyu mtu anytime anaweza akafanya kitu kizuri, lakini mimi sikuona Yacouba kama alikuwa na game nzuri hususan kwenye finishing.
Naye pia ni game ya pili game dhidi ya Zanaco alivyoingia hakuonekana kwa kwenye
The same, yes. Tena mwili wake kwanza unakataa, anachokiwaza na anachokitenda tofauti.
Ni kama Yacouba yule alivyofika yule alofika yule.
Yes, ni Yacouba ambaye hana mazoezi, ni Yacouba ambaye hayuko fit, ila ubora wake unatukumbusha upo. Kwa hiyo the same pia huwezi kusema ni mchezaji ambaye ungesema uendelee ku expect sana sana, ungekuwa na memories za nyuma. Anaingia Ditram Nchimbi, haendi kucheza striker, anakuja kucheza pembeni. Watu wote tunajua Nchimbi ana speed, Nchimbi anaweza kupora, anaweza kusumbua walinzi, Nchimbi anafanya high pressing, Nchimbi sio mzuri kwenye kufinish mpira. Na uzuri zaidi ya kuwa hata kwenye nafasi ya kufunga kusema alikosa, lakini ni vitu vingine vya kawaida. Haya, unakuja unahoji swala la Saido Ntibazonkiza ambao nilimhoji mwalimu kwenye press, akaja akalijibia wazi. Akaniambia kwanza sisemi Saido alivyoingia ndo mpira ulibadilika. Mwalimu aliniambia alivyoingia Yusuf Athmani bwana mdogo ndo mpira ulibadilika. Alafu alivyoingia Saido ndo alikuja kuchochea ile momentum ambayo tayari imekwisha badilika, kwa sababu alikuwa na create chance ambazo zinaonekana zina madhara kabisa, lakini alikuwa na game time chache. Nadhani aliingia dakika 84 ambayo zikutosha sana, plus anaweza niongeza cause mechi ilikuwa na speed sana. Sasa kwenye substitution mwalimu unaweza kusema umemzungumza, lakini tukumbuke kabla zile sub Yanga alikuwa anaweza kumaliza ile mechi kwa goli hata 4, huenda hata na zaidi. Kwa hiyo hata kama mwalimu ana mapungufu kwenye eneo la sub according to watu wanavyozungumza, ambao mimi kwangu so big deal, kwa sababu baadaye alikuja alinibana akaniambia umehoji kuhusu mchango wa Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ana edge kubwa, hiyo fitness yake kucheza dakika 90 kwenye mechi kubwa kama hizi hana. Mwalimu sasa huyo anasema. Akaniuliza sababu ya pili ni nafasi moja hiyo hiyo anacheza Feitoto. Kwa performance yake akaniambia mimi ungekuwa kocha wewe ungemchagua nani acheze? Wote tunaona energy ya Feitoto, tunaona performance yake. Obvious ungesema Feitoto aanze.
Anza.
Na ndiye alikuwa kwenye team, japokuwa naye hakuwa na game nzuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza mengi kuhusiana na Yanga kuwa nyuma ya bao moja, wengi wakiamini waliona uzuri wa Rivers na wanaamini wengi Yanga hawezi kusonga na vitu vingine, lakini kuna ukweli ambao tuwezi kuukwepa.
Kwa hicho ulichokizungumza. Kwa hiyo kocha Nabi wao umpi lawama.
Of course, yani mi sioni ni nyingi. Mi naona nyingi zaidi zimeelemewa kwa watu ambao walikosa chance, ambao walikuwa na define moment ya mchezo. Nabi kama cha kuzungumza ni kitu cha kawaida. Hadi Ferguson alikuwa analaumiwa, timu inaongoza 2-0, anafanya sabu watu wanampuuza, lakini at the end watu wanapata matokeo. Sasa kwa watu labda wanaangalia kwa sababu ni kocha, timu haijapata matokeo, tunamgeukia kocha. For me no, situation ile iko different kwangu mimi.
Abisai yeye kwenye eneo la kwenda kwenye conclusion ya kwamba hiyo pressure inayotengenezwa ya kocha na report kama ambavyo tumeona zilikuwa zinataja mchezo unaofuata dhidi ya Rivers na mchezo wa ngao ya jamii, ngao ya hisani, si ndio? Dhidi ya Simba ndio game ambayo pia inatajwa kwamba game nyingine ya pili.
Yeah.
Omari, kwa uchache, kwa sababu tulishazungumza, nataka conclude kwenye eneo moja.
Yes.
Abisai amegusa eneo kubwa ambalo limeonekana kuwa ni tatizo la Yanga, kwamba yeye kuna engo ambayo anaamini kwamba mwalimu alifanya eneo lake, lakini kuna eneo kubwa ameangushwa na wachezaji. Moja kati ya debate ambazo mimi tumezifanya, tumezungumza sana na kuna engo tulikubaliana kwamba kocha Nabi alicheza opening game mno ambayo pia ilimruhusu mpinzani naye kuwa comfortable pindi akiwini mpira.
Yes.
Na ndio maana tukawa tunaona tuna ile tunasema end to end attacking.
Exactly.
Wote walikuwa wanashambuliana kutokana wote walikuwa wanafika.
Kila mtu akishambulia anafika.
Kwa sababu aliyohitaji Abisai, mapungufu, ubora wa wachezaji.
Yes.
Kocha Nabi Anapaswa kuapproach vipi game inayofuata, hasa kwenye hii engo ambayo tunamsikia Bumbuli na baadhi ya mashabiki wakisema kwamba tunaenda kupindua matokeo wakati tayari nguvu kazi ndio ambayo inaonekana kuwa ina matatizo?
Kwanza, much respect kwa kocha Nabi. Constructive criticisms na manufaa, kwa sababu mawazo haya ya watu wa mpira ndio yanakuwa maswali ya watu kwenda kupata majibu, lakini naamini kocha Nabi anajua kuna aina ya mazoezi ambayo aliyafanya wachezaji wakawa na miili ile mizito.
Walinoko walipanda milima nini?
Yes, kuna uwezekano kwa sababu so far kwenye pre-season kama unajua fitness ni mbovu na ratiba ile ya Yanga, lazima kama mwalimu unakuwa unatafuta kitu cha kugambo.
Siku 25 tu.
Inawezekana ukasema ngoja ni gambo kufanya mazoezi haya ili niwe na msimu bora, au ngoja ni gambo kufanya mazoezi ya kimkakati ili nicheze mechi. Lakini so far hauwezi
Yaani una maana ya kwamba kwa sababu muda mkubwa wa kubuild fitness huna, hebu basi uongeze load ya mazoezi at least niingize kwa nguvu kwenye ubora kwa fitness ya wachezaji.
Mazoezi yakawa mazito zaidi.
Una maana hiyo?
Yes, inawezekana ikawa hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kama alifanya hivyo, naamini hichi ni kipindi ambacho kutakuwa kuna mazoezi mepesi na mazoezi ya kimkakati kulingana na kile alichokiona kupitia mechi ya kwanza. Lakini kutakuwa kuna ingizo moja tu kama sio mawili. Ingizo la kwanza litakuwa namna walivyocheza wa Rivers ndivyo unavyoenda kuongeza spidi kidogo, kwa sababu wanafikika. There is no way, sioni binafsi, labda kuna kitu kipya Stanley Guma kocha wa Rivers atanionyesha, lakini there is no way ninaona Yanga wanaweza kuzuiwa kufika golini mwa Rivers. Kuwa makini, communication ya hali ya juu, kuondoa pressure. Big teams siku zote zina pressure kubwa, lakini handling ya pressure, nakumbuka umesema hapo kuhusu Bumbuli, namna ya maneno alivyokuwa anajaribu kuyatumia, sio kwamba hamna pressure, pressure ipo, lakini pressure kwenye timu kubwa lazima iwe monitored, lazima iwe handled.
Pressure. Bumbuli ya. Pressure ipo.
Mimi naamini kuna wachezaji wengi wana uwezo wa kuamua mechi. Hata huyo Nchimbi ameshawahi kuamua mechi na national team, ashawahi kuamua mechi na pamoja na Yanga.
Yes. Sudani pia.
Kwa hiyo pressure ikiondoka, nadhani namna yoyote Nabi atakayoiamua dakika hizi 90 inaweza ikawa ni statement kubwa kwa kikosi cha Yanga, viongozi wa Yanga na kocha wa Yanga kwa ujumla.
Na kocha wa Yanga kwa ujumla, namna ambavyo wata approach mchezo wa mkondo wa pili. Shukrani kwa wale ambao wanatazama live.
200 ambayo ikishalipwa itakuwa imejumuisha pamoja na visa na vipimo vya COVID vya hapa Dar es Salaam na kule Nigeria. Lakini pia wale wa business class watapaswa kulipa dola 2,200 ikiwa imejumuisha pia huduma ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea vizuri kuhakikisha kwamba haya yote yanakwenda yanafanyika na tunakwenda kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na tunapata matokeo. Haikuwa bahati nzuri hapa Dar es Salaam, licha ya kwamba tulicheza vizuri, tulipoteza nafasi nyingi, lakini walimu wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba yale makosa yaliyojitokeza yanarekebishwa ili tuweze kwenda kupata matokeo kule Nigeria.
Kwa upande wa team news, kuna wachezaji wote labda walipata majeraha baada ya mchezo uliopita, na kama wapo hivi sasa wanaendeleaje?
Ni Makambo pekee ambaye alikuwa ameumia na anaendelea vizuri, pamoja na yeye wachezaji wengine wote wako vizuri, wanaendelea na mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Tuombe heri na tuombe mashabiki wa